E bana, kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka huu 2024. Sasa vijana kwa mkoa huu wa Mtwara wametakiwa kuweza kujitokeza kuchukua nafasi hizo ili sasa kuhakikisha basi wanasogea gurudumu hili mbele, hasa ya masuala mazima ya kimaendeleo. Wito huo pia umetolewa na katibu uenezi na siasa kutoka wilaya ya Mtwara mjini, ndugu Hamisi Wanyama, alipokuwa anazungumza mbele ya vijana kwenye tafrija ambayo pia iliandaliwa na vijana kutoka wilaya ya Mtwara mjini na wilaya ya Mtwara vijijini. Tafrija hii ilifanyika katika kata ya Naumbu, halmashauri ya wilaya ya Mtwara.
Hamis Mohamed Wanyama ndiye katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mtwara vijijini, wilaya yenye kata 38 na matawi 222, lakini na mabalozi takribani 7,000 na something. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa maana ya jumuiya zote tatu na chama chake, tusisahau kwamba mwaka huu, mwaka wa 2024, tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Kwa hiyo niwaombe sana, kwa sababu hapa tulipo vijana ndio wengi, niwaombeni sana, niwashawishini kujitokeza kuchukua fomu pale ambapo mamlaka zitatangaza kuchukua fomu za kugombea nafasi za uongozi kwenye vijiji, mitaa na vitongoji. Viva vijana, viva! Ni imani yangu kwamba sisi vijana, mimi bado niko kwenye stage ya umoja wa vijana. Kwa hivyo niwapongeze sana vijana viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuanzia mashina mpaka kata, kwenye kata yetu ya Naumbu, ambao mmeliandaa hili jambo ambalo ni zuri, linaweza kuendelea kutuimarisha kwenye chama chetu CCM oyee! Niwapongeze sana vijana wa Mgundi Kazi, lakini niwapongeze sana viongozi wa umoja wa vijana wa wilaya ya Mtwara mjini kwa kuendeleza haya mashirikiano. Kama tunavyofahamu sisi wilaya yetu kwa upande wa serikali tunatumia mkuu wa wilaya mmoja na tunakutana kwenye shughuli mbalimbali siku zote. Tofauti ni kwenye chama, kwa maana tunajitegemea.
Sambamba na hilo, mwenyekiti wa umoja wa vijana wilaya ya Mtwara mjini ndugu Nasoro Juma amechukua nafasi hiyo kuweza kuwakumbusha vijana kuhakikisha basi wanachangamkia fursa za kiuchumi zilizopo ndani ya mkoa huu wa Mtwara, haswa kwenye wilaya hizi mbili kichama, wilaya ya Mtwara mjini na wilaya ya Mtwara vijijini. Sambamba na hilo, amewakumbusha vijana wasisite kutochukua fomu kwenye uchaguzi huu ambao pia kwa mwaka huu Tume ya Huru ya Uchaguzi itatangaza rasmi na kisha tangaza basi vijana wachukue nafasi basi kuweza kuchukua fomu na kuona nafasi hizo za serikali za mitaa pamoja na uongozi kwa upande wa kijiji.
Lengo la kwanza ambalo tumekuja hapa ni kuja kujenga na kuimarisha mahusiano mazuri yaliyopo kati ya Mtwara mjini na Mtwara vijijini. Lakini jambo la pili ambalo limetupelekea sisi wilaya ya Mtwara mjini kuja huku ni pamoja na kubadilishana mawazo na fursa zilizopo za kiuchumi kwenye mkoa wetu wa Mtwara, wilaya yetu ya Mtwara mjini pamoja na wilaya ya Mtwara vijijini. Lakini sambamba na hiyo, pamoja na kata hii ya Naumbu, kwa sababu zipo fursa mbalimbali ambazo vijana pamoja na wanamama pamoja na Watanzania kwa ujumla wanaweza kuzitumia hizo fursa zikaweza kuwasaidia kiuchumi na zikaisaidia serikali, lakini zikasaidia maisha ya mtu mmoja mmoja. Na sisi kama jumuiya ya umoja wa vijana ya Chama cha Mapinduzi tukaona ngoja tuje tufanye ziara hii ikiwa na lengo mahususi kwa ajili ya hilo jambo. Lakini pia tumekuja kwa ajili ya mazungumzo ya kimkakati kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa 2024, ambapo muda mchache serikali pamoja na tume ya uchaguzi itatangaza siku na tarehe kwa ajili ya kuanza uchaguzi wa serikali za mitaa. Na sisi kama vijana lazima tushiriki, kushiriki kuchagua, lakini kushiriki kugombea, ili tupe sifa za kuwa na maamuzi ya kuwaweka viongozi ambao kesho watakwenda kuisaidia serikali, watakwenda kuwasaidia wananchi. Sisi kama vijana lazima tushiriki kwenye huo uchaguzi.